Na mimi nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anazofanya za kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi 2015-2020. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze pia Waziri wa TAMISEMI, manaibu mawaziri, katibu mkuu pamoja na naibu katibu mkuu. Lakini pia nimpongeze ndugu yangu Mkuchika, Waziri wa Utumishi na Utawala Bora, pamoja na naibu wake kwa kazi nzuri wanazozifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya pongezi nitoe shukurani kwa serikali. Ninaishukuru serikali kwa kutupatia bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya pale Lugufu. Lakini pia ninaishukuru wizara hii ya TAMISEMI kwa kutupatia milioni 800, kwa maana milioni 400 kituo cha afya cha Kalia na milioni 400 kituo cha afya cha Uvinza. Mheshimiwa Waziri, ninakushukuru sana. Lakini sambamba na hilo bado ninaombi kwenye sekta hii ya afya. Mheshimiwa Waziri, tuna ahadi alipokuja Waziri Mkuu tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka jana, alituahidi kwamba TAMISEMI mtatupatia milioni 800 kwa ajili ya kituo cha afya cha Kazuramimba na kituo cha afya cha Kabeba. Mheshimiwa Waziri, natambua kwamba mahitaji ni makubwa ndani ya nchi, lakini unaweza ukatupatia nusu yake. Unaweza ukatupa milioni 400 tukazigawanya 200 zikaenda kituo cha afya cha Kabeba na 200 zikaenda kituo cha afya cha Kazuramimba. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru pia serikali. Nakumbuka mimi nilichangia hapa kuhusiana na maboma. Kilio chetu mmekisikia kwenye zile bilioni 253, sisi kama halmashauri ya Uvinza tumepokea milioni 375 kwenye shule 10 za sekondari. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri na tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa sababu makusanyo yanakusanywa na ndiyo maana miradi ya maendeleo inaweza kutekelezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo niende sasa kwenye ukurasa wa wasilisho la Mheshimiwa Waziri, ukurasa 125 ile namba 9 ya Kirumi. Mheshimiwa Waziri, umezungumzia kuhusu ununuzi wa magari kwamba magari 10 yatanunuliwa kwenda kwenye halmashauri za Nyang'hwale, halmashauri za Buhigwe na halmashauri zingine. Lakini Mheshimiwa Waziri, wewe umefanya ziara kwenye jimbo langu, kwenye ile timu iliyoteuliwa na Mheshimiwa Rais kwenda kuangalia migogoro ya ardhi na mipaka. Mheshimiwa Waziri, umeona jimbo langu ni kubwa sana na wewe mwenyewe ulikuwa shahidi na mawaziri wenzako Mheshimiwa Hussein Mwinyi, Mheshimiwa Lukuvi, mliona ni jinsi gani mama ninatawala jimbo ambalo hata nyinyi wanaume limewagusa. Sasa ninashangaa Mheshimiwa Mwenyekiti kuona kwenye ukurasa huu wa 125 halmashauri yangu ya Uvinza hamjatenga ipatiwe gari. Mkurugenzi hana gari, wakuu wa idara hawana magari. Na hizi halmashauri ulizozizungumza ukurasa wa 125 ni halmashauri mpya. Halmashauri mpya ndio mnatakiwa muwapelekee wakurugenzi magari. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti. Kwenye voti 21 ya hazina wametenga idara bilioni 20 kwa ajili ya ununuzi wa haya magari. Magari ya wakurugenzi, magari ya wakuu wa mikoa na magari ya wakuu wa wilaya. Nimelizungumza hili kwa waziri wa fedha, nimelizungumza kwa naibu waziri yuko hapa, nimezungumza na katibu mkuu Doto, nimezungumza na naibu katibu mkuu, nimezungumza na mwanamke mwenzangu kamishina wa bajeti, ili kwenye hii bilioni 20 mlioitenga ya ununuzi wa magari, naomba gari la halmashauri ya Uvinza kaka yangu Jafo tulipate kwenye hizi pesa. Usiponiletea mimi nitaona kuna upendeleo. Namtambua kaka yangu Mpango amezaliwa kule Buhigwe, lakini walianzaanza Uvinza ndio wakaenda kuhamia Buhigwe. Basi na mimi Uvinza niletewe gari la mkurugenzi. Kaka yangu Jafo, naomba hilo ulipokee. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye ukurasa wa 19 hadi ukurasa wa 24, Mheshimiwa Waziri amezungumzia pia kuhusu majengo ya utawala ya wakuu wa wilaya na wakuu na wakurugenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe pia kakaangu Jafo, hivi kuna nini? Mbona Uvinza haijazungumzwa?
Na unajua fika kwamba tunayo majengo yanayosimamiwa na TBA, lakini kwenye bajeti ya 2019-2020 tumeomba milioni 550 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya Buhigwe, majengo ya Uvinza na majengo ya Kasulu. Lakini kwenye ukurasa huu wa 19 mpaka 24, Mheshimiwa Mwenyekiti, nasikitika Uvinza haijazungumzwa. Kakaangu Jafo, naomba upokee, najua utanisikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee. TARURA ukurasa wa 83. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona kwenye bajeti ya 2018-19 tuliidhinisha bilioni 243.29, lakini hadi mwaka huu Februari TARURA wamepokea bilioni 136.02 sawa na asilimia 56. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hili mimi naomba nizungumzie kwenye barabara zangu, mtandao wangu wa barabara ni kilomita 1230. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti tuliyopangiwa mwaka jana ni milioni 490. Bajeti ya ukomo tuliyopangiwa kwenye TARURA mwaka huu ni milioni 490. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtandao wa kilomita zile ni 1230. Nimuombe kaka yangu Jafo, hebu mtuongezee pesa TARURA ili tuweze kuchapa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba nizungumzie kidogo mapato ya halmashauri. Nilikuwa ninaangalia ukurasa wa 130 na 139, halmashauri ya Uvinza imepangiwa kukusanya bilioni 1, ilipangiwa bajeti inayoishia tarehe 30 bilioni 1.709. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekusanya milioni 850. Tatizo ni nini? Naomba nizungumzie kidogo vitambulisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi vitambulisho vya wajasiriamali mimi naviunga mkono. Utaratibu ni mzuri, lakini kwenye utekelezaji kuna shida. Vitambulisho wamepewa wakuu wa wilaya. Wakuu wa wilaya sio maafisa masuhuli. Maafisa masuhuli ni wakurugenzi. Sasa mimi nilifikiri hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri, hebu sisi tushauri kama wabunge kule chini hivi vitambulisho tumeuliza, mimi niko kamati ya bajeti, tumemuuliza waziri, hivi hizi pesa zinazokusanywa zinakwenda wapi? Tukaambiwa zinaingizwa kwenye mfuko mkuu wa serikali. Sasa haya mapato mnayachukua kwa wale wajasiriamali wadogo wadogo ndani ya halmashauri zetu. Kwa nini hizi pesa zisiingie kwenye mapato ya ndani ya halmashauri zetu? Kwa nini hizi pesa ziende kwenye mfuko mkuu wa serikali wakati mkitambua fika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba hichi ni chanzo cha halmashauri? Tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri mkae chini na Wizara ya Fedha mlizungumzie hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie kidogo kwenye suala la watumishi. Watumishi wengi hawajapandishwa madaraja kwa sababu wamekaimu miaka 9, wanatakiwa wawe wakuu wa idara, wanashindwa kupandishwa vyeo kwa sababu wanaambiwa sio maafisa waandamizi. Hebu mliangalie hili, muwaruhusu wapandishwe vyeo, yani waweze kukaimishwa, wathibitishwe kwenye nafasi za ukuu wa idara huku bado hawajawa maafisa waandamizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hili naomba pia nizungumzie suala la watumishi ambao walikuwa Kigoma vijijini wakahamia Uvinza, hawajalipwa pesa zao mpaka leo. Niliona kwenye fungu la hazina kuna kama bilioni 350 kwa ajili ya kulipa madeni ya watumishi mbalimbali. Naomba na watumishi wangu wa Uvinza waweze kufikiriwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kabisa nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya ndani ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mdogo wangu Heche alizungumza kwamba kwenye jimbo lake afya, elimu, hali ni mbaya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa taarifa nilizo nazo, serikali hii inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli imepeleka milioni 400 kwenye kituo cha afya cha Mkende kwenye jimbo la Heche. Imepeleka milioni 400 kwenye kituo cha Sirali. Imepeleka pesa za ujenzi wa jengo la halmashauri kwenye jimbo la mdogo wangu. Lakini pia nikamsikia kaka yangu Jafari anazungumzia kwamba unajua nyinyi mnaweza mkaenda huku na sisi tukaenda huku. Mimi hivi mnazungumza utawala bora. Utawala bora kweli mnaufahamu ndugu zangu wapinzani? Tumeona juzi Maalim Seif amehama CUF ameenda ACT.
Anaangalia tumbo lake, haangalii chama. Lakini tumeona humu ndani tulikuwa na CUF A na CUF B. Leo nimemsikia Bwege anasema wote ni CUF moja. Sasa ninajiuliza, huo ni utawala bora upi? Mlikuwa CUF A na B, kwa nini msiende ACT? Kwa hiyo nini kinachoonekana hapa? Kwamba mmebaki CUF hii ya Lipumba kwa ajili ya matumbo yenu. Sasa mnapokuwa mnaisema serikali ya Chama cha Mapinduzi.